Unaangalia G News Online TV.
Unaweza kuwa mhubiri bora zaidi, unaweza kuwa mfundishaji bora zaidi. Pastor Ben Mwashinga yeye atakuelekeza katika hatua za kuwa mhubiri bora na mhubiri utakayewabariki wengi. Kutana naye katika G News Seminary kwa mahubiri bora na hatua za kuwa mhubiri bora. Mungu akubariki sana unapofanya hivyo.
Na kukaribisha tena katika mwendelezo wa kujifunza namna ya kuhubiri na kuwa mhubiri ambaye utaweza kubariki watu wa Mungu. Tumekuwa na mwendelezo. Leo tunaenda kuangalia vitu vingine muhimu vya kuzingatia unapotaka kuwa mhubiri ambaye utaweza kuleta tofauti katika kanisa ambalo unafanya kama mzee wa kanisa au kama ni mwinjilisti katika eneo ambalo unachunga. Jambo lingine muhimu ni kwamba uijue Biblia yako. Know your Bible. Ukishaijua Biblia, ukajifunza Biblia, sasa nenda ukahubiri. Sasa hapa kuna maana zaidi ya kuijua tu. Maana ni hii, tunatakiwa tuhubiri neno ambalo ni neno la Mungu ambayo ni Biblia na wala si kitu kingine chochote. Nafahamu wapo watu ambao wanachukua maneno yao wanayaleta, wanatafuta vifungu ambavyo vitasapoti, lakini mhubiri yoyote, hata ukiangalia wahubiri wenye mafanikio, ukiangalia wahubiri ambao ni wakubwa leo ndani ya nchi na nje ya nchi, hawaji na maneno yao. Kuna aina na staili ya kuhubiri ambayo wanaitumia. Hebu tusome fungu kwanza moja, alafu tuone namna Mungu anavyosema katika neno lake. Timotheo wa pili 4 na mstari wa pili. Timotheo wa pili 4 na mstari wa pili nasema, huyu ni Paulo akimwambia kijana Timotheo, anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hivyo tunachotakiwa kuhubiri ni neno, wala sio kitu kingine chochote. Neno la Mungu tunatakiwa lihubiriwe, lakini sio kuhubiri mambo yako tu, sio kuhubiri uzoefu wako tu, lihubiri neno. Kuna mambo matatu au manne yanataka tuyaangalie ambayo yatatusaidia namna ya kuhubiri neno. Ukitaka kuhubiri neno, hubiri aina ya mahubiri yanaitwa biblical preaching, mahubiri ya kibiblia ambayo unasoma Biblia. Ukishaisoma Biblia unapata ujumbe ambao Mungu ameukusudia kwa watu wake. Yaani ujumbe unatoka katika lile neno, na ili uweze kufanikiwa katika Bible study yako nyumbani, unapokuwa unajisomea Biblia wewe mwenyewe, utakutana na kitu ambacho kinakuwa na mvuto kwako unayosoma. Unaona kinaweza kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe. Hicho kitu ndicho ambacho kitumie kuweza kufanya ubiri lako. Hapo ndipo uanze kuandaa. Wapo watu ambao wanatumia mahubiri mengine ambayo anakuja na neno lake alafu anatafuta Biblia iweze kumsapoti. Mungu anataka tuweze kuhubiri neno, na wanasema there is a power in the word of God. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Ukihubiri neno utashangaa maisha ya watu yanavyobadilika, utashangaa mguso unavyotokea, na karama yako itakuwa na kukua na kukua. Jambo la pili, ukitaka kuwa mhubiri mzuri wa neno, wahubiri wote wa mahubiri ya kibiblia wanatumia muda wao mwingi kusoma neno la Mungu. Yaani muda anaotumia kusoma neno la Mungu, kwa sababu kupitia katika neno la Mungu ndipo anapokutana na Roho Mtakatifu na kumuongoza nini ambacho anapaswa kwenda kuwahubiri. Kwa haya ni mambo muhimu ya kuyazingatia. Hapa bado hatujaanza kuzungumza namna ya kujiandaa kuhubiri. Jambo la tatu, wanaohubiri mahubiri ya kibiblia, kwanza Biblia imewabadilisha wao kwanza maisha yao. Yaani wana apply kile ambacho kipo katika Biblia. Tumia kile ambacho unakipata katika neno la Mungu. Wanaohubiri kwa kutumia Biblia hawahubiri kwa nguvu zao. Wanamkaribisha Roho Mtakatifu awaongoze katika kulinena neno la Mungu. Hawatumii uzoefu, wanamwomba Mungu aweze kuwaongoza. Ndio maana ili uweze kuielewa Biblia kwanza lazima umkaribishe Roho Mtakatifu. Ufanye kwa maombi mengi, Katika kujiandaa, ujiandae kwa maombi, lakini siku ikifika ya kwenda kuhubiri ujiombee. Hata ukiwa katikati ya hubiri unaweza kujiombea. Kwa hiyo mtu yeyote anayehubiri mahubiri ya neno la Mungu hawaachi kuwa watu wa maombi. Hivyo ijue Biblia yako na wewe utakuwa mhubiri mzuri. Hubiri neno, usihubiri maneno yako. Mungu aweze kukubariki sana tunavyoendelea kuwa pamoja tukifundishana namna gani tunaweza kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya kuhubiri. Umekuwa pamoja na nimekuwa pamoja nawe, mimi ni mchungaji Benson Mwashinga, nikuletea hii shule ya namna ya kuhubiri toka katika kipindi hiki cha G News Seminari. Tupo katika YouTube kwa jina la G News TZ, lakini vile vile Facebook page yetu inaitwa G News. Tutembelee huko uweze kupata mambo na mfululizo wa mafundisho haya ambayo tumekuwa tukijifunza. Mungu akubariki sana. Hii ni G News Online TV. Bye bye.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu.